Cha afya kwa 65% wilayani Hai. Mkuu wa wilaya pamoja na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya iliona ni vyema kujenga kituo cha afya cha mfano chenye kutoa huduma zote muhimu kwenye ukanda wa chini ili kurahisisha wananchi wa ukanda wa chini kupata huduma kwa urahisi pasipo kutumia gharama kubwa za usafiri kufika hospitali ya wilaya kupata matibabu, na ndipo jitihada za kutafuta wadau kuchangia ujenzi zilipoanza. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, katika awamu ya kwanza ya mradi huu kiasi cha shilingi milioni 369,837,915 kimechangwa kwa mchanganuo wa kuwezesha mradi kama ifuatavyo. Moja, mradi huu umechangiwa na vyama vya ushirika vilivyopo katika wilaya ya Hai kiasi cha shilingi milioni 338,552,415.
Mitasari sawa ya vyama vya ushirika,
Muhtasari vyama vya ushirika kuidhinisha kutoa pesa.
alafu natakiwa tuone pia nini mitasari sawa ya jinsi hizo fedha zilikuwa za kununua nini vifaa, alafu pia tuonyeshe BOQ ya nini ya hili jengo.
Ya BOQ kwanza tuanze.
BOQ. Haya, mitasari.
Ah, ndio hii inaendelea. Ni muhtasari ya vikao vya kuidhinisha pesa kutoka
Ambayo iko kwenye kitabu cha manunuzi au ni muhtasari. Sasa hapa kuna
Maabara hiyo. Hii ya maabara.
kuna hii ya mapokezi.
Hii hapa ya choo. Ya jengo hili hapa.
Mitasari.
Muhtasari ya vyama vya ushirika
Mm.
iko kwenye vyama vya ushirika, lakini sisi kopi yetu tunayo ofisini.
Kwani hao vyama vya ushirika wenyewe wako wapi?
Eh?
Wako wapi?
Yaani vyama vya ushirika sio cha hapa, ni mjumuiko wa vyama vya ushirika vyote vya wilaya. Kwa kila mmoja alifanya kikao chake katika vyama vyake. Yes. Na
Hapa round kulikuwa hamna.
Eh?
Hawapo.
Hapa hakuna, lakini wao kama vyama walikubaliana kwamba ijengwe popote. Yes.
Mhm.
Na uzuri mmoja wa wajumbe wa ushirika tunaye.
Pesa ilikuwa inatoka wapi?
Okay, sawa.
Pesa.
Yes.
Pesa ilikuwa inatoka kila chama cha ushirika kilikuwa kinatoa pesa.
Nani ambaye alikuwa anakiri kupokea pesa?
Mimi hapa.
Barua ziko wapi za kukiri?
Na dokumenti zake ziko wapi?
Kuna risiti za kukiri.
Barua za kukiri. Si unawatumia na wale kwamba nakala nimepokea pesa kiasi fulani kiasi fulani kiasi fulani. Kila wakina nani?
Hatukuwa tunawapa risiti wa vyama vya ushirika.
Zipo wapi?
Kwa sababu ni muhtasari upo tu,
Hatujaja nazo, lakini
Kwa nini msije nazo wakati pale mmeandika pale kuna amount milioni ngapi?
lakini
300 na ngapi?
330.
Sasa sisi tutajuaje sisi?
Milioni 300 zote hizo hamna nani yoyote.
Kwa mmetuandikia figure tu.
Unajua chama kimetoa shilingi ngapi? Utajuaje?
kiongozi wa mbio za Mwenge tunazo, lakini ofisini. Yaani sisi tulichofanya tulileta tu zile za mradi, lakini vya vyama vya ushirika mimuktasari yote tunazo nakala, kwa sababu original zote zipo katika vyama vyao vya ushirika.
Nakaa sasa hizi.
Sasa ndio chanzo cha pesa.
Yaani sisi lazima tujue kwanza nini wale pale, sawa, vyama vya ushirika walitoa shilingi ngapi, sawa, kwa taratibu gani, na hizo pesa zilivyokuja huko zilifanya vipi, na nyinyi mlifuata taratibu gani? Ndio kitu ambacho tunatakiwa tukifahamu.
Hebu hii
Sasa tunatakiwa tena tukishajiridhisha kwenye hivi vyama vya ushirika, tujue na nyinyi pesa nimeitumia vipi. Kwa hiyo tumeweza swala nini vyama vya ushirika, alafu tuje nini kwa nyinyi jinsi mlivyotumia hizo pesa.
Vya ushirika kwenye nyaraka ya chama vyama vya ushirika ipo ofisini tunazo, lakini hapa tulicho
ofisini sasa.
Ofisi gani sasa?
Hapo kwenye imechangiwa na vyama
Ofisi ipi?
halmashauri
vya ushirika. Kwa nini ziko ofisini?
Wakati huyu hapa engineer tuko naye na kuanzia hapa taratibu zote alikuwa anazijua.
Anajua na kile anachokitaka, anajua kila kitu.
Kiasi cha shilingi mradi huu umechangiwa na vyama vya ushirika kiasi cha shilingi milioni 330, milioni 338 vyama vya ushirika vimechangia.
Shida iko wapi?
Sasa dokumenti zozote hapa hamna.
Haya basi, haya mitasari ya utoaji wa nanili wa fedha kwa ajili ya manunuzi ya vifaa. Mitasari ya utoaji wa fedha kwa ajili ya ununuzi wa vifaa nazo ziko wapi?
Eti engineer, utaratibu si unaujua?
Muktasari ya manunuzi, si
Imekuwaje?
Mm.
ndio? Kuna mingine ambayo ilikuwa inatakiwa.
Imekuwaje? Hamna chochote. Kuna dosari ambazo zimejitokeza katika matumizi ya fedha. Cha kwanza, nyaraka hazijakaa vizuri na nyingi Hatujazielewa kwa sababu najua wananchi mmetoa nguvu yenu ya kutosha, lakini lazima tuhakikishe na sisi tumekuja hapa kuhakikisha kwamba nguvu yenu ile imetumika ipasavyo. Kwa hiyo na vyama vya ushirika vimechangia kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba kituo hiki cha afya kinasimama. Lakini katika uchambuzi wetu kuna mambo ambayo tumeyaona. Kwanza, mihutasari ya vikao vya utoaji wa pesa, kwa sababu kama watu wametoa pesa kwa ajili ya kufanya huduma hii ya ujengaji wa zahanati, basi tulitarajia kuona mihutasari, kwa sababu pesa haitoki tu hewani, ni lazima kuwe na maandishi yanayokidhi kwamba ya makubaliano kwamba tunatoa fedha kiasi kadhaa kwa ajili ya kufanyia shughuli kadhaa, kwa sababu kuna akaunti ambayo imefunguliwa mahususi ya kusimamia jengo hili ambayo pesa yote iliingia mule. Sasa tunatarajia wakati wa utoaji wa zile fedha zisitolewe tu mtu anaenda tu benki anaandika cheki anatoa fedha. Hapana, ni lazima kuwe na maandishi, kwa sababu hii fedha sio ya mtu binafsi. Ingekuwa ya mtu binafsi ingekuwa sawa, lakini kwa sababu wananchi wameshirikishwa, kwa hiyo fedha ile wakati inatoka lazima ushirikishwaji uwepo, na ushirikishwaji lazima uwepo katika maandishi. Kwa la kwanza ni hiyo mikutasari katika utoaji wa fedha, lakini pia vyama hivi vya ushirika ambavyo ni wadau wakubwa katika kuhakikisha zahanati hii inasimama, ushirikishwaji wao pia ulikuwa ni mdogo, kwa sababu hawakuhusishwa moja kwa moja kwenye vikao vya mahitajio. Walikuwa wanasaini, lakini wanasaini mwishoni baada ya watu kukaa kufanya mahitajio, makisio, baada ya mkurugenzi kusaini, wao ndio wanakwenda kusaini mwisho. Sasa kama mkurugenzi ameshasaini, yule mjumbe kutoka katika chama cha ushirika hawezi kuhoja, anasaini tu moja kwa moja. Sasa tulitarajia mwanzo kabisa kule, kabla ya kufika huku mwisho kwenye kusaini, wawepo wawe wameshirikishwa, ili wanaposaini anajua kabisa tumepita mchakato gani mpaka hii fedha inatoka. Kutokana na dosari hizo chache nilizozitaja, tulizoziona, najua ujenzi unaendelea, lakini lazima tujithibitishie kwamba fedha hii kote ilikopita ilipita katika mikono salama, kuhakikisha kwamba zahanati hii inasimama kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania. Najua ujenzi unaendelea, na hapa ilikuwa ni jiwe la msingi tu kupisha ujenzi kuendelea, lakini wakati ujenzi unaendelea mpaka hapa ulipofikia uendelee, ili wananchi kama litakamilika kweli mwezi huo wa 8 wataanza kupata huduma. Lakini wakati huo naomba nitoe rai kwa TAKUKURU, mhusika wa TAKUKURU, tafadhali. Haupo? Sawa. Kwanza naomba usogee hapa. Kwanza, kutokana na dosari hizo niseme tu kwamba jiwe la msingi leo hapa hatutaweka kutokana na dosari ambazo tumeziona, lakini ndugu zetu wa TAKUKURU naomba tuwape kazi hapa. Kwanza kuchunguza jinsi ya upokeaji wa fedha toka vyama vya ushirika. Vyama vya ushirika vimetoa fedha kuingiza kwenye akaunti kwa ajili ya kujenga zahanati. Sasa zilitolewa kwa utaratibu gani, kwa vikao gani mpaka zikaingia kwenye akaunti. Lakini pia utoaji wa fedha kwenye akaunti kwa ajili ya matumizi, na lenyewe hilo lichunguzwe kwamba wakati fedha ndio ziko kwenye akaunti zinatolewa kwenye akaunti kutoka kwa ajili ya matumizi, nyaraka zile hatujaziona. Kwa hiyo tunaomba hilo lifanyiwe kazi, lichunguzwe kwamba fedha zilikuwa zinatokaje, na nyie mjiridhishe kwamba utoaji wa fedha huo ndio kanuni iliyopo. Najua ni kazi ambayo itachukua muda kidogo, kwa hiyo muifanyie kazi hilo na baadaye kupeleka hizo taarifa kwenye ofisi husika, na Mwenge wa Uhuru na wenyewe upate nakala ya uchunguzi huo. Kwa hiyo jiwe la msingi hapa hatutaweka, lakini taratibu nyingine zinazoendelea za ujenzi ziendelee wakati uchunguzi unaendelea, kwa sababu zahanati hii Ni kwa ajili ya kuwasaidia wananchi, na wanaonekana wana kiu, na tumeona na mabango na matumaini ya kwamba huduma sasa imesogezwa kwao. Na mimi niwahakikishie tu kwamba hichi kinachofanyika ni kwa ajili ya kuhakikisha pesa ya umma, pesa ya wananchi inatumika ipasavyo. Kituo kitaendelea kuwepo, kitamaliziwa, kitafanya kazi, lakini wakati huo tukiwa tunajiridhisha kwamba pesa imetumika ipasavyo. Mwenge wa Uhuru oye!